Kiwango cha maombi ulichonacho kinatafsiri kiwango cha mahusiano ulionayo na Mungu.
Your level of prayers
Haiwezekani kwenda zaidi ya hapo.
relates to your level of relationship with God. It's impossible to go above that.
Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, adui akipiga maombi ameondoa ushirika na mahusiano na Mungu.
In other words, if the enemy attack your prayers, they removed relationship.
Nawapenda sana kina Daniel. Nawapenda sana kina Daniel.
I love Daniel.
Kina Daniel waliposemeshwa namna hiyo, waliingia juu ya vyumba, wakafungua madirisha.
When they were accused, they got in the room, they opened the windows.
Tena maandiko yanasema wakaongeza mara tatu, wakaomba asubuhi, wakaomba mchana, wakaomba jioni, wakakamatwa wakapelekwa kwenye matundu ya simba. Mungu akawatoa huko wakawa salama. Sikiliza, kiwango cha maombi unachoomba kinatafsiri kiwango cha ushirika ulicho nacho.
Listen, your level of prayers interprets your level of relationship with God.
Hii kuonyesha kwamba kuomba si kupeleka mahitaji tu.
This will show you prayers is not only to send your needs.
Kuomba inapeleka pia ujumbe ya kwamba bado uko bond,
Prayer sends a message that you are still in connection with God.
bado umefungamana na Mungu, bado umeshikamana na Mungu, bado kuna kitu kinaendelea kuzalishwa ndani yako.
You are still connected with God. You are still interwoven with God. There is something being produced inside of you.
Nataka nikwambie katika jina la Yesu aliye hai, ukielewa haya ninayokuambia, kuna vitu utaomba vitakuja.
I want to tell you in the name of Jesus. If you understand, you will not pray for certain things, but they will come to you.